Speech nilisema focus yangu ni service delivery. Hivi sasa watu wote wanajua mimi niko hapo. Kama kuna wanaume 10, mimi nitakuwa mmoja wao. Kama kuna watu 8, mimi nitakuwa mmoja wao.
Mheshimiwa, umetaja vizuri kwamba wazee wakiwaita tena, ina maana kwamba mtabarikiwa tena. Na je, wazee wakiamua kwamba si wewe waunge mkono mwingine, ndio muda utaiweka azma yako kando au itakuwaje? Na mwisho tu, ili uzishikanishe zote tatu, pana ugomvi kati yako na Ali Dido Raso?
Number one, wacha nianze na hiyo ya wazee. Wakati huo ambao sisi wote tutaapia before wazee haijakaribia, na wakati ule ikifika sisi wote tutajitetea na kazi ambao tumefanyia watu. Na kama kwa kweli mimi sitakuwa nimefanya kazi na sitakuwa nimefanyia watu na nikawa na impact nzuri ya kunipeleka level ingine,
Naam.
sitajisukuma zaidi ya hapo.
Okay.
Kwa hivyo nitakubaliana na yale ambao wazee watatuambia. Hiyo ni number one. Ya pili, penye umeniuliza kama kuna shida kati yangu na
Mheshimiwa Raso.
Mheshimiwa Raso. Politics, kila politics iko na interest yake. Na kila politician ana protect interest yake.
Naam.
Kuna wakati tulikuwa na mambo ya UDA na hata wakati huo ya registration ni akina Dido Ali Raso ndo walinitusi.
Aha.
Mimi sijawahi watusi.
Naam.
Na anajua ni kwa nini alinitusi. Hata hivi sasa kama kuna tension, mimi sina tension yoyote. Pengine ni hawa tu ndo wanasikia joto ati kuna mama amejitokeza na anasimama.
Naam.
Na kama vile wanavyosema ni ukweli ya kwamba mimi siwezi na hawa ndio wanaweza. Na kama wanasema wamama hawana uwezo na hawa ndio wako na uwezo, sijui kwa nini wasikie joto sana ati mimi nimeingia hapo.
Aha.
Mtu mwenye hajiwezi hafai kuwasumbua kabisa. Mimi sisumbuliwi na presence yao kwa nia yangu.
Ehe.
Na sijui kwa nini presence yangu kwa politics na hasa kuwania hiyo kiti ya governor inawatia joto sana.
Naam.
Na ninawaomba, space ya politics inatosha mimi na hawa, na inatosha kila mtu ambao atajitokeza.
Naam.
Let us accommodate each other.
Aha.
Na tuone ni nini mtu atajitokeza nayo.
Aha.
Kama mimi sijiwezi, hata hawafai kunipatia attention, waendelee na kampeni yao na mimi niendelee na kazi yangu. Na kwa hivyo mimi sina shida na mtu yeyote. Kama hao wanasikia kweli mimi ni mzigo kwao, hiyo that is their burden and I don't want to know.
Okay.
Alright.
Lakini mimi niko kubeba mzigo na kazi ambao nimepewa na watu wa kaunti yetu, na nitawatumikia.
Naam.
Na pia nitajitokeza vizuri zaidi kuonyesha ya kwamba I am capable kuwa gavana yao, na kwa njia ya kujinyenyekea nitawaomba wasimame na mimi.
Asante.
Na.